إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ويقول الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amenyanyua daraja ya wanawavyuoni kiasi cha kuwa shahada ya wanawavyuoni akaiweka sawa na shahada yake na malaika wake katika kushuhudilia jambo tukufu kabisa ambalo ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Qala jalla wa ala: shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaizingatia shahada ya wanawavyuoni katika kushuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka yatosheleza hii kuwa ni martaba na ni cheo kikubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hao kwa sababu ya kujishughulisha na ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Waambie, je, wako sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Na jawabu bila shaka haiwezekani kuwa sawa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu na wale wasiokuwa na ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha juu ya huu umma kuwa warejea kwa wale waliokuwa na ilmu ikiwa kuna lolote ambalo hawatalifahamu katika ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akatuelekeza katika kuwauliza wanaojua na walio na elimu ikiwa hatujui katika jambo lolote lile la dini yetu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza tena katika kitabu chake daraja kubwa aliyowapa wanaovyuoni na kusema: yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wale walioamini kati yenu nyinyi na wale walioamini na kuwa na ilmu Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua daraja nyingi sana juu, idadi yake hakuitaja. Walladhina utul ilma darajat. ويقول الله سبحانه وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. Wale wenye kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli ni wale ambao wanaofahamu ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala aelekeza tena huu umma kurudi kwa wanaovyuoni wanapopatwa na jambo lolote lile la kuleta hofu au la amani. Wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم، يعني العلماء. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na linapoajilia jambo la hofu ama amani, utawakuta haraka walieneza, na lau kama wataliregesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walio na ilmu kati ya wao, alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wale walio na ilmu watakuwa na ufahamu wa jambo lile kabla ya kuenezwa katika mujtama. Ibadallah, daraja ya wanaovyuoni ni kubwa mno kiasi cha kuwa kila mmoja atamani kuwa katika daraja ile, bali adai yuko katika daraja ile na wala hajaifikia. Yaqulu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, kafa bililmi sharafa an yadda'iyahu man la yuhsinuhu, wa kafa biljahli dhamma an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Yatosheleza kuwa ni utukufu kwa ilmu kuwa mtu aidai kuwa nayo na wala hayuko katika hao, na yatosheleza ujinga kuwa ni kitu kibaya, kuwa hata yule mjinga hakubali kuitwa mjinga. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walijilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ujinga. Watu wa Musa walipomwambia Musa alayhi salatu wassalam, atattakhidhuna huzwa, qala a'udhu billah an akuna min aljahilin. Kwa sababu ujinga ni kitu kibaya na ilmu ni kitu kitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya kila mwenye akili timamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأيها الناس عباد الله، utangulizi huu tuliotanguliza ni kwa sababu ya kutaja shart min ashrati saa, alama katika alama za kiyama ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja. Na ukitizama vizuri utakuta hili jambo kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam leo limekuwa, li'annahu la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusikilize vizuri, aeleza hadithi hii. Katika hadithi hii aeleza alama katika alama za kiyama na kusema Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuiondoa katika vifua vya waja wake, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huichukua ilmu kwa kuwafisha wanawavyuoni. Kwa hivyo kila mwanawachuoni anapofariki ujue ni ilmu Allah subhanahu wa ta'ala ameiondoa. Hatta idha lam yubqi aliman, itafika wakati Allah subhanahu wa ta'ala hatabakisha mwanawachuoni. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, Watu watawachukulia viongozi wao watu wajinga, mbumbumbu wasioelewa. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasuilu, wataulizwa maswali ya dini na kisheria. Faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ilmu. Fadallu wa adallu, watapotea wao na kuwapoteza na wengine. Leo ukitizama katika ulimwengu na mitandao namna ilivyoenea na namna wasailu tawasul zilivyokuwa nyingi, wallahi utashangaa na fatawa zinazotolewa na baadhi ya watu. Utawakuta kila mmoja apigania haswa katika kuwa mufti, kutoa fatwa ya masuala mazito katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama angeliulizwa Umar, angeliwakusanya watu wa Badr ili kulizungumza lile suala, lakini mara moja sisi tuko mbele mbele katika kujibu bila ya kujali. Na siku zote ajra'u an-nas ala al-futya aljahil, mtu mjinga ndiyo haraka sana akimbilia katika kutoa fatwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wao unayepokea jumbe kama hizo, chunga usiwe katika wale ambao wataeneza uovu katika mujtama. Tizama ni nani wachukua fatwa kutoka kwake. Allah subhanahu wa ta'ala kuelekeza na kukwambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tizama yule unayemuuliza dini yako, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ilmu ni dini, tizameni dini yenu mwaichukua kwa nani, kama qala Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala. Ibadallah, ni jambo ambalo limeenea sana na ndio ikawajibika kutoa tambihi kuwa wengi katika watu leo wakipata chochote kile chenye kufuata hawa ya nafsi yao katika fatwa iliyotolewa, haraka haraka kuieneza fatwa kama ile. Tuchunge ibadallah, kwa sababu ni masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza kwa kile ulichokieneza, si kile unachokipata wakipeleka. Ni mangapi katika mambo ya uvumi yanayoenea leo, na ukitizama baada ya siku chache yabainika kuwa ni uongo. Kwa hivyo watu wachunge, wako katika asri aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar برحمتك يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.